Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Vijimambo siku hii ya leo. Na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia, na tabia yenyewe ni ipi? Naam, kuna kisa kimoja kilitokea katika mtaa mmoja hapa jijini Nairobi, na katika kisa chenyewe ni tabia moja ambayo ni chwara. Kuna mwanadamu mmoja alipiga kamsa, alikuwa anapiga nduru. Kisa na maana ni kwa sababu eti analia kwamba kakake amemwibia na akatoroka. Naam, swala ni kile ambacho kiliudhi majirani zaidi ni kwamba huyu mwanadada ambaye anapiga nduru akilia kwamba kakaka amemwibia, alikuwa anaambiwa kwamba huyu ndugu yako si mwaminifu, anatuibia, anatufanyia hivi na vile. Anawaambia wewe, wacheni wivu, huyu ndugu yangu hawezi akaiba kabisa. So akamtetea kabisa kuonyesha kwamba ndugu yake hawezi iba. Alafu sasa amemwibia, anaanza kupiga nduru, anasema what goes round comes around. Kwa hivyo basi unapofika mahali unamtetea sana, unamtetea sana. Usije, si vibaya kutetea ndugu yako, si vibaya kutetea mtoto wako na kadhalika, lakini mtetee ukiwa na facts. Ni tabia chwara kwa wale ambao wanasikiliza, ni tabia chwara kufika mahali unatetea tu mtu blindly, hauelewi na hujui, kumbe unatetea mwizi. Na kuambia ataiba kule kwingine kwote, atakapomaliza atarudi hapa kwako. Kwa hiyo please, kabla uanze kumtetea kwa sauti sana hivyo, tafuta kujua ukweli kwanza. Ni tabia chwara. Watu wanakuja wanateta mtu, watu wote, majirani wote hawezi kuwa wana wivu na ndugu yako. Kwani ana nini? Kwani ako na nini? Ndio uanze kusema wote wana wivu na yeye. Hapana, si kwamba wote wana wivu na yeye, lakini unafika mahali ni vema upate kuelewa, la sivyo utajipata pabaya. Ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo alikuwa analia, walikuwa wanamwangalia tu hivyo, yani wanasikia kumchekelea kwa sababu ni mtu ambaye wamemwambia hambiliki. Mtu unamwambia kitu hambiliki, utafanyaje? Achana naye, sema haya, acha basi atajiji mwenyewe. Kwa hivyo popote pale ulipo, kama mzazi, unapopewa ripoti kuhusu mtoto wako pale shuleni, kama labda tuseme unapewa ripoti kuhusu ndugu yako, dadako na kadhalika, please don't just be quick to defend. Jua ukweli kwanza. Unapojua ukweli, basi hapo ndipo utamtetea kwa kuelewa. Fanya utafiti wa kwako, usimtetee tu. Usitetee mume wako, usitetee mke wako tu blindly. Oh, unajua mke wangu ni malaika. Hujaoa malaika, hujaolewa na malaika. Ndio, najua lazima ukae upande wa kwake, lakini pia nawe fanya uchunguzi wa kwako. Ni tabia mbaya kutetea na kufanya wengine waonekane kuwa ndio wabaya, kumbe iko kweli. Mungu atusaidie katika yote. Kwenye Vijimambo siku hii ya leo nasema achana na tabia chwara. VMM kipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. God bless you, I love you all. Subscribe and bye bye.